Haleluya. Ningependa nikufundishe kitu. Unapaswa kufanya nini pale ambapo unamuona mtumishi wa Mungu kwenye ndoto? Na hii itakusaidia. Yaani kuna watu wameachwa na vitu vya msingi sana kwa sababu hawakujua hiki kitu ninachokwambia. Yaani kuna uponyaji umekupita kwenye ndoto, kuna baraka, kuna utajiri, kuna kitu kimekupita. Kwa sababu gani? Hukujua cha kufanya. Lazima ujue kitu kimoja hivi, utajiri ambao Suleiman aliupata ilikuwa ni kupitia ndoto. Na huo utajiri hakuna mwanadamu ambaye atakuja kuwa tajiri zaidi ya Suleiman. Na hii inaonyesha kwamba kuna vitu utapewa kwenye ndoto. Sasa unapomuota mtumishi wa Mungu kwenye ndoto, kuna vitu lazima ujue. Namba moja, lazima ujue kwamba sio mtumishi yeye aliyekuja, ila ni malaika ambaye yupo kwenye huduma ambao Mungu amemsimamisha. Mungu akikupa huduma, akikupa assignment ambayo ni ya kwako, anakupa na malaika. Na ukitaka kudhibitisha kwamba hicho unachokifanya kimetoka kwa Mungu au ni Mungu amekidhibitisha, utaanza kuona watu wakishuhudia, wakikwambia kwamba umenitokea kwenye ndoto ukafanya hiki na hiki. Hiyo ni alama ya kwamba Mungu amekusimamisha kwenye nafasi hiyo. Kama ni mfanyabiashara, watu wataanza kukuota unafanya nao biashara. Amen. Kama ni Mungu amekuweka kwenye upande wa mkulima, labda utaanza kuona wenzio wanasema, aisee, nimekuota leo ulikuwa tunafanya hiki na hiki na hiki. Umenielewa? Maana yake ni nini? Mungu hawezi akakupa huduma au assignment yoyote bila kukupa malaika wake afanye hiyo kazi. Sema amina. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima ujue hivi, ikiwa huyu mtumishi ambaye umemwona kwenye ndoto ambaye ni malaika wa yule mtumishi ni Mungu mwenyewe. Ukishaona malaika, maana yake kasimama kwenye nafasi ya Mungu mwenyewe. Maana yake ni Mungu amemtuma na Mungu anataka kufanya jambo. Sasa ukiona mfano leo kuna dada ametuma, yeye ameombewa, kuna pepo likaripuka alafu akawa ameponywa. Umenielewa? So ameona sura yangu ambaye ni malaika wa Mungu anamhudumia kwenye ndoto na akamfungua akawa mzima. Sasa hapa kama huyu dada hataelewa siri hii, maana yake huo uponyaji unayeyuka. Na wengi sana wamepitwa. Lazima ujue hivi, ukiona hivyo kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho ni kweli umefunguliwa. Unachopaswa ni kuamini. Usipoamini huo uponyaji unaufuta. Yaani unapaswa tu kuamini umepona. Yaani hicho tu. Na unarudi kwenye maandiko matakatifu. Isaya 53:5, kupigwa kwake sisi tumepona. Anza kumshukuru Mungu baada ya kuamka kwenye ndoto kama hiyo. Sema asante kwa kuniponya. Asante mimi ni mzima. Asante kwa kung'oa mapepo ndani yangu. Asante kwa maana umeondoa umaskini ndani yangu. Shukuru sawasawa na ile huduma iliyofanywa. Sasa muda mwingine sio uponyaji, labda ni darasa unafundishwa. Umeona mtumishi anakufundisha. My friend, ukiamka andika ulichofundishwa. Ndio siri ya kutoboa. Yaani hiyo ndio siri ya wewe kwenda hatua nyingine. Ukidharau unaganda hapo hapo. Alafu utaanza kushangaa, Mungu asemi na mimi, Mungu asemi na mimi, Mungu asemi na mimi. Mungu anasema pia kupitia watumishi, either live au kwenye ndoto. Usije ukadharau. Na ikisha kuwa kwenye ndoto, it is guaranteed ni Mungu amesema. Hasa kama mtumishi huyo ni wa Mungu. Lazima uwe makini. Sasa kuna muda mwingine utaona mtumishi ambaye sio wa Mungu. Yaani mfano anakuja anafanya mambo fulani ambayo unaona kabisa ni kinyume na neno la Mungu. Hapo kuna mawili. Either ni mizimu ya kwenu au ni mtumishi feki. Adui anaweza kumuotesha mtu ndoto. Lazima uwe makini. Lakini hata siku moja adui aweza kukuotesha ndoto umefunguliwa. Sahau. Never ever. Afa amchukue mtumishi wa kweli. Haiwezekani. So lazima uwe makini sana. Lakini hata kama unawaza labda una mizimu sio una nini, ndoto kishaonyeshwa mtumishi kwamba anafanya vitu, mfano anakubaka, weka question mark. Usiendelee tu, weka question mark. Kaa chini na Roho Mtakatifu, anza kuuliza sasa. Anza kuangalia anachofundishaga ni nini, ni sawa na neno la Mungu. So unakuta Katokea na kubaka kwenye ndoto, alafu mafundisho moja ya fundisho anasema tunaruhusiwa kuchinja ili tuwe matajiri. Tayari huyo ni kweli ulikuwa unaonyeshwa ni kibaka. Si tunaelewana mpaka hapo? Au unaonyeshwa anawafanya watu wengine vitu vibaya. Kuna watu mpaka leo wanaombaga sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Wakati naomba Baba unionyeshe kama huyu mchumba ni kweli, wakati Mungu amekuonyesha kabisa wazi. Mfano kuna dada jana alinitafuta. Huyo mwanaume kalaza wa dada watatu, kaanza kufanya naye mapenzi wa kwanza, wa pili kakaribiwa yeye akakimbia. Sasa unataka Mungu aseme nini kingine? As long as umenyenyekea kwa Mungu na mahusiano na Mungu, unaonyeshwa. Tatizo ni kwamba watu still hawako serious na Mungu. Kwa hiyo wamefungua milango ya adui hadi kuwaotesha. Lazima uwe makini sana. Lakini ukishaona kitu kama hicho, my friend, weka yani hiyo tayari ni hatari. Hiyo ni signal, hiyo ni kengele kwamba hapana. Sijui kama tunaelewana. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo kila mmoja anapaswa ajue. So ukiombewa ukaponywa, nataka nikazia hapa. Amka asubuhi ukishukuru, asante kwa kuniponya, usianze eti nitapona. Mfano huyu dada nimemwambia umeponywa, akasema nitakuwa au itakuwa. Hey, my friend, huko ni kutokuamini. Huwezi ukareceive kitu chochote bila kuamini. Kuna watu mliponywa na Mungu, alafu baada ya kuponywa, badala ya kuamini umepona, ukaanza kutumia future tense, itakuwa nimepona, itakuwa, itakuwa. Huko ni kukataa uponyaji. Yeah, yani lazima ujue. Umenielewa? Kwa imani utapokea haki yako. Haki yako ni ipi? Ni uponyaji. Kwa kukiri. Umenielewa? Utapokea haki yako. Usipokiri na kuamini haupokei. Kukiri na kuamini ni vitu vilivyoambatanishwa. Imani bila matendo imekufa. Imani bila kuchukua hatua fulani imekufa. Moja ya hatua unayopaswa kuchukua ni kusema nimepona. Neno la Mungu ili lifanye matokeo lazima ulitamke, ulikiri. Ngoja naandika kitabu hapa, nitakuja kuonyesha. Kuna maombi nitaweka ya siku 21. Mungu atafanya mambo makubwa ya ajabu sana kwenye hicho kitabu. Ninawaambia ukweli. Mungu atusaidie sana kuelewa hiki ambacho anaachilia ili kila mmoja aweze kufahamu, kuelewa. Hayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia unapoota, maana ufanye nini unapoona mtumishi wa Mungu. Kama amekuombea umepona, amini umepona. Kama kuna maneno amekuambia amini, andika. Amen.